Na si yangu kama kiongozi, ni ajenda wa Kenya. Ukiingia kwa Uber ndio maneno watu wanazungumza, ukienda kwa saloon ndio maneno watu wanaongea, ukienda kwa kinyozi ndio maneno, ukienda kwa matatu, ukienda kwa tea buying center ya chai, ukienda kwa bar, kwa hii mabaa yote Nairobi usiku wanaiba Ruto aende nyumbani. Sio mimi nakuanga huko kwa klabu, mimi sikunywi pombe. Wanaiba wenyewe bila hata mtu kuwaambia. Stima tu ikizimika usiku wanaanza hiyo wimbo, kwa sababu it's a national agenda, it's a national conversation. Na maneno ya Ruto must go, it's not my agenda, it's an agenda of the people of Kenya. And there is nothing he can do. Alijaribu kuambia watu ya jeshi ati wasimamishe, there is nothing they can stop. Ndio na CDF, Chief of Defense Forces, akionya Wakenya ati wasiseme hiyo. Sasa ndio tukasema okay, kama jeshi wako na shida tubadilishe kidogo, kuliko tuseme Ruto must go, tuseme one term. Sasa ni njia tu, najua they are semantics, tunabadilisha tu lugha.
Okay. Your Excellency, before elections ama wakati wa kampeni ulikuwa na matatizo sana. Ulizungumza maneno mazito sana kuhusu aliyekuwa rais. Na aliyekuwa rais alikuwa ni mdosi wa Fred Matiangi. Hii arrangement ya kufanya kazi na nyinyi ikoje and what do you say about that?
CLF vizuri.
You had an issue na President Uhuru Kenyatta wakati alikuwa ofisini na Fred Matiangi wakati walikuwa wanaongoza.
Yes. Ndio. Ndio.
Ulisema wameharibu nini, usalama iko sawa.
Ndio.
In fact hata wakati mmoja ulishikwa ukasema Uhuru Kenyatta ndiye anasukuma hii maneno. Unaongelelea sasa mnafanya kazi na wao.
Yeah.
Ni interest zako ama ni za wananchi?
Hapana, za nchi. Unajua Rais Uhuru Kenyatta, mimi nilikuwa PA wake miaka mingi sana na tunajuana vizuri na rafiki yangu. Lakini siku walipitana na William Ruto, mimi nikakuwa pande ya William Ruto kwa sababu William Ruto aliniahidi ya kwamba Uhuru amemnyanyasa, nikamwamini. Na yeye mwenyewe akasema hata wasinyanyasa naibu wake, amekuja kunyanyasa na kunifukuza. Unasikia? Sasa ile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia tujihadhari William Ruto, tumekuja kuona. Na ndio mimi hata nikaomba msamaha kwa Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu kama tungemsikiza tungekuwa kwa hii shida. Unasikia? Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakaa na yeye pale. Huyu Fred Matiangi tulikuwa na shida na yeye, si kwa sababu ilikuwa kibinafsi, ilikuwa strategic and political. Alikuwa ndio nguvu ya Uhuru Kenyatta. So ilikuwa ukitaka kupambana na Uhuru Kenyatta, kwa sababu huwezi pambana na yeye direct, unapambana na mtu yake ile iko na nguvu. Na hata juzi tumekuwa na CS Matiangi tumecheka, tulikuwa na yeye tukacheka sana. Nikamwambia CS, mimi sikuwa na maneno na wewe, lakini wewe ndio ulikuwa umeshikilia Rais Uhuru Kenyatta na tulikuwa tunashindana na yeye. So ndio tuweze Uhuru Kenyatta lazima tungekulenga. Na nikamwambia vile vile na nyinyi, mimi upande ya Ruto nilikuwa na nguvu sana na nyinyi mkanilenga kwa sababu mliona mkinihangaisha kidogo umaarufu wangu.